Hili zaga la Feisal limeweza kuibuka katika usiku wa kuamkia leo, ambapo mwandishi Shaffih Dauda ndo alikuwa mtu wa kwanza kupenyeza taarifa za Feisal kusaini katika klabu ya Azam FC. Sasa iko hivi, hadi kufikia sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, watu wakijadili kuhusu mikataba na sheria za FIFA, wengine wakikwambia kuwa ni mambo ambayo yako wazi kabisa kwamba mchezaji hawezi kuvunja mkataba ligi ikiwa inaendelea, labda wakubaliane pande zote mbili, yaani mchezaji na klabu inayokuwa inamiliki, na kusiwepo na mshawishi wa tatu, yaani asiwepo mtu wa kumshawishi mchezaji kulazimisha kuvunja mkataba. Na Feisal aliweza kutuma kiasi cha pesa kama signing fee na mishahara ya miezi mitatu ili kuvunja huo mkataba. Na Young Africans waliweza kupokea zile pesa kwa maana zilikuwa kwenye akaunti zao, lakini pia leo hii Young Africans kupitia Young App wameweza kurudisha zile fedha kwa Feisal Salum Abdallah, na wakisema kuwa wako tayari kuboresha maslahi ya mchezaji. Lakini iko hivi, mchezaji mwenyewe Feisal Salum Abdallah anasema asante wana Young Africans, tumekuwa pamoja katika mazuri na mabaya, na tumekuwa pamoja katika furaha na huzuni. Anajisikia uchungu na huzuni mkubwa kuaga mashabiki, lakini ndivyo mpira ulivyo, yeye mwenyewe ndo anavyosema. Kwa hiyo sasa tuendelee kusubiri na tuendelee kukaa pamoja. Je, hili zaga litaisha vipi na litakuwa vipi? Na kilichopo ni kwamba Azam FC wakae na Yanga na Yanga walizie kumuuza Feisal Salum Abdallah, kwa maana wao wanaendelea kushikilia kuwa Fei Toto Zanzibar Finest ama Tanzania Finest ana mkataba hadi mwaka 2024 ambapo itakuwa ni Mei 30 mkataba wake utakapokuwa unatamatika. Je, wewe unadhani itakuwa ni rahisi Feisal Salum kutikisa au kucheza katika viwanja vya Chamazi au itakuwa ni ngumu? Hebu endelea kukaa na mimi hapa, nitakupa kila update, na hiyo ndiyo barua aliyoiandika Feisal Salum Abdallah, iko hapo. Asante.